Mtume mkuu ame target kwenye andiko letu la siku ya leo ni kwa sababu ya mazingira ya uhalisia ambayo tulikuwa tunaenda nayo, kama mtumishi alivyopata kuzungumza katika mafundisho yake, ni Jumapili ambayo inafuata baada ya Pentekoste, lakini na andiko letu la siku ya leo linatukumbusha juu ya ukamilifu wa utatu wa Baba yetu wa mbinguni. Na mtume mkuu ametufunulia hili andiko makusudi kale, kwa sababu ni anataka atukumbushe kwamba Mungu wa utatu bado anafanya kazi, na maandiko matakatifu yanatuambia kama Abraham alipokuwa amepata kuona wale watu watatu, ilikuwa inaashiria utatu wa mbinguni, na hivyo hivyo huyo Roho Mtakatifu ama huo utatu ambao ulikuwa unafanya kazi katika kipindi cha Agano la Kale ndio huo huo ambao unaweza unaendelea kufanya kazi katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Unaweza ukajiuliza kwamba maandiko matakatifu na mtumishi amefafanua hapa zaidi ya hicho kisa cha Abraham kabla hajakuwa Ibrahim na mke wake Sarai. Abraham alionyesha namna ambavyo alikuwa na uaminifu ama alikuwa na imani iliyothabiti juu ya utatu wa Mungu, lakini kwa mke wake Sarai alionyesha kumwekea Mungu mipaka. Kwa maana gani? Kwa maana hata alipozungumza pale kwamba wanapewa habari njema kwamba utapata kuzaa katika hiyo miaka ya 90 ya uzeeni, kwa hali ya kawaida ilikuwa ni ngumu kuamini, hata kama ilikuwa ni mimi na wewe, lakini Abraham hakuonyesha hali ya mashaka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na imani na huyu Mungu wa utatu. Lakini na sisi siku ya leo tunaweza tukajifunza kwamba tunapaswa kuzidi kumwamini huyu Mungu wa utatu na tusiweke mipaka kama ile ambayo Sarai alionyesha kabla ambapo hajazaa. Na sisi tunaweza tukafikiria kwamba si lazima tuone kizee kadhaa ama tuone kitu ambacho kitatushangaza kwa uhalisia. Maneno matakatifu yanatuambia kwamba imani yetu sisi ilikuja kwa kusikia. Kwa maana hiyo tumesikia mengi na ndio hayo hayo ambayo yanatufanya sisi tuamini. Kwa maana kwa hali ya kawaida hamna ambaye hapa aliyewahi kuona Yesu Kristo ama hata haya maneno ya Abrahamu. Kwa nini usingefikiria kwamba hivi vyote tunauhalisiwa labda si vya kweli? Kile ambacho kinakupa imani kwamba tunachokisikia ni cha uhalisia na ni cha kweli, hiyo ndio imani ambayo tunaizungumzia siku ya leo, kwamba nini ambacho tunapaswa kukishika ni kwamba huyu Mungu wa utatu ambaye siku ya leo tunakumbushwa, tunapaswa kumwamini. Hasa hasa kwa nini? Kwa sababu ni Mungu Mwana na ni Mungu Mwana, ni Mungu Baba na pia ni Mungu Roho Mtakatifu. Kila mtu hapo, maneno matakatifu yanatuelezea kila mtu ana kazi zake, lakini ambaye anapaswa sisi kutuongoza ni Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo tunapaswa kumpa zaidi nafasi ya kumsikiliza Roho Mtakatifu ili ule utatu wa mbinguni na sisi tuweze kukamilisha, ili lile dhima ambayo tunaitegemea katika kumwamini Yesu Kristo ili kuupata ule uzima wa milele ikapate kufika. Kwa haya machache, Bwana bariki neno lake sasa na hata milele. Amen.